Second King. Hallelujah. Second King chapter 4. Nitasoma kwa Kiswahili in Jesus name. Nasikia kuna watu wanafanya makaratasi parapara. Tuko pamoja? Second King chapter number 4 from verse number 1. Nitawaambia pahali tutafika na ninaamini ya kwamba Bwana atatubariki. Basi neno la Bwana linasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Hallelujah. Chapter 4 verse 8, sorry. Chapter 4, twende chapter 4 verse 8. Hapo ndio niko. Hata ikiwa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tuwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja ikafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Nitawaelezea huko kwingine kwa sababu sura hii ni mrefu kidogo, na ninaamini ya kwamba Mungu yu pamoja nasi. Amen. Ukiangalia maandiko inaongea kuhusu mwanamke mmoja alikuwa anaishi kule Shunemu, na kukawa na mtumishi mmoja ama nabii mmoja ambaye ni Elisha. Elisha tunamtambua ya kwamba ndiye alikuwa mtumishi wa Elijah. Na hapa tunaona ya kwamba wakati Elisha aliachwa na Elijah, alianza safari na kutenda mambo ya ajabu kulingana na anointing ambayo alitap kutoka kwa Elijah. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuenenda na hiyo anointing ilikuwa na Elijah. Na tunaona hapa ya kwamba akawa aliingia katika Shunemu, na akawa kuna mahali alikuwa anapita katika lango la mlango wa mama fulani. Na yule mama akatazama akaona kuna mtumishi hapa huwa anapita kila mara. Amen. Lakini moyo wake ukatambua na ukajua ya kwamba huyu mtu hakika ni mtu mtakatifu wa Mungu. Jambo la kwanza nikaona huyu mama ni mama alikuwa na moyo wa ukarimu. Ni mama alikuwa na upendo mwingi sana. Ni mama ambaye alikuwa amemjua Mungu wake vizuri. Haleluya. Ni kwa sababu mume wake angali alikuweko. Alikuwa wapi? Alikuwa katika hiyo boma. Lakini mama akaendea mzee wake, akamwambia, mzee, naona huyu mtu ambaye anapita hapa kwetu kila mara ni mtu wa Mungu na ni mtakatifu.
Na kuomba tuweze kumjengea kanyumba hapa. Na ujue ya kwamba huyu mama alikuwa anamkaribisha sana, anampatia chakula, anaenda. Bwana asifiwe sana. Yale ambayo nowadays hakuna mtu anaweza kuwa anakaribisha mzee. Na imagine ni mama anakaribisha mzee na mzee wa boma ako. Si hapo utaona ni kama kuna shida na mama. Wacha tuongee ukweli. Siku hizi karibisha mzee mara tatu na uanze kuongea uzuri wa huyo mzee. Utasikia mzee vile atasema. Atasema wewe nginyo iria ũrakinya nĩ ndĩraciona mũno na kuonea 18. Lakini mama akaambia mzee, mzee naomba. Huyu mama akasema naomba hali ya kona ini pale kwa kona pale kwa ukuta tumjengee kanyumba hapo na tumwekee kitanda na tumwekee meza na tumwekee kiti na tumwekee kinara ya mwangaza ambao akikuja atakuwa akiingia pale na kulala wapi? Hebu niambie Mama Faith hivyo. Nimwambie mzee tumjengee kwetu hapo kwa ukuta na tumwekee hizo vitu zote na vitanda. Tasema niko na kasoro. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu siku ya leo, understand your God. Understand your God. Maana unapomuelewa Mungu wako, unaweza fanya kila kitu kwa ajili ya Mungu. Unaweza fanya everything for God. Hallelujah. Yule mama akawa haogopi, akaambia mzee tumjengee huyu mtumishi wa Mungu, ninaona ni mtakatifu. Tumjengee kanyumba pale kwa kona, tumwekee kitanda, tumwekee kiti, tumwekee meza na tumwekee kinara cha mwangaza. Akikuja anakaa hapo. Na walipojenga, yule mtumishi akarudi, akakuja akaingia na akalala mahali pale. Asubuhi na mapema, naye huyu ambaye ni Elisha alikuwa na mtumishi wake ambaye alikuwa anaitwa Gehazi. Wakawa wako pale. Elisha akasema ya kwamba niitie ule mama Mshunami. Gehazi akaenda akamwita. Biblia inasema ya kwamba yule mama akaja akasimama mbele yao. Naye Elisha akaambia Gehazi, hebu ongea na huyu mama. Alipomtazama akamuuliza, ungetaka tukuombee ombi gani ili Bwana aweze kukutendea? Haleluya. Na yule mama alikuwa ni mama mzee, alikuwa ni mama ambaye hakuwa anataka mambo mingi, hakuwa na mtoto na hangefikiria kana kwamba anaweza tabiriwa awe na mtoto. Kazi yake ilikuwa ni ministry tu. Alitokea akaanza kutuga ageni, akaanza kushika, yani kukaribisha wageni kwake, akawa ameshika hiyo ministry. Akajua kwamba hakuna mambo ingine anaweza fanya, jambo ni huduma tu, kuwakaribisha watumishi wa Mungu. Na akatengeneza kwake vizuri sana. Na Biblia inasema ya kwamba huyu Gehazi huyu mama akasema, he, mimi ninakaa kivyangu na watu wetu. Hakifikiria kana kwamba kuna wazo naye Mungu anamuwaza zaidi ya vile anafikiria. Haleluya. Kwa ajili ya mama alimuelewa Mungu wake zaidi, na the more unaelewa Mungu wako zaidi, the more naye Mungu anafungua milango ambao wewe hauwezi fikiria. Haleluya.
Unafanyia Mungu kazi bila kunung'unika, naye Mungu kwa sababu ya kuangalia matendo na jinsi ambavyo unafanya, anafanya mambo ambayo hauwezi kufikiria. Nilikumbuka yule mwimbaji aliimba akasema ya kwamba ati mahali ambapo nimesimama sio ndoto yangu. Muturire uria ndinaguo, ile maisha ninaishi saa hii si ndoto yangu. Kwa maana ndoto yangu ni kuendelea mbele. Ndoto yangu niishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mahali nipo sio ndoto yangu. Haleluya. Yule mama akasema mimi ninaishi na watu wetu, sina mambo ingine. Lakini Gehazi akasema hivi. Elisha akauliza, sasa kama amesema hivyo tufanye nini? Gehazi mwenyewe akasema, hakika huyu mama hana mwana na mume wake ni mzee sana. Haleluya. Elisha akasema niitie huyo mzee. Na kwa sababu alikuwa ni mzee mkonge, Biblia inasema ya kwamba alikuja akainama, akainama akaja. Biblia inasema ya kwamba akasimama kwa mlango, hata hakumkaribia Elija. Yule mama, hey, atumia mwihorera ile. Wa mama jipigieni makofi. Kwa sababu mama mwenyewe alipoitwa, Biblia inasema ya kwamba akasimama mbele ya Elisha pamoja na Gehazi. Lakini mzee alipokuja alisimama kwa mlango. Amen. Alisimama kwa mlango. Naye Elisha akasema hivi, wakati kama huu, dakika kama hii, mwaka huu, wewe mama utamkumbatia mwana wako na mikono. Nataka kuambia ile Bwana alininenea akaniambia, enda waambie watu wangu, wakati kama huu, dakika kama hii, mwaka huu, kile unataka utapata. Haleluya. Imagine Mungu ni wa ajabu. Ukiangalia Biblia haiongei, iliongea wakati na mwaka huu. Haikuongea mambo ya miezi. Kwa maana miezi saa hii tunaongea tuseme dakika kama hii, wakati kama huu, mwezi wa Januari itakuwa ni bali. Lakini nasema wakati kama huu, mwaka kama huu, si tuko karibu kufika Disemba, hautavuka kabla kile ambacho unahitaji mbele za Mungu, dakika kama hii, wakati kama huu utapokea. Haitapita mwaka huu, dakika kama hii. Haleluya. Uangalie saa yako hivi, useme dakika kama hii, masaa kama haya, mwaka kama huu, hautapita kama sijaendesha Prado. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yule mama aliposikia hiyo, akaambia Elisha, wewe mtu wa Mungu, usimdanganye mwanamke kama mimi. Ametabiriwa, lakini anaona ya kwamba kwa sababu ni mzee, na akiangalia mzee naye ndiye huyu, already desturi ya kuzaa hakuonekani, kumeisha. Praise the name of the Lord. Bible inasema hivi, naye wakati kama huu, Dakika kama ile, jinsi wakati Elisha alivyonena, yule mama akapata mimba. Haleluya. Akapata mimba na akamzaa kijana. Amen. Bible inasema ya kwamba alipomzaa kijana huyu, wacha nikuambie kitu moja, ya kwamba chochote ambacho Mungu mwenyewe ameachilia na mikono yake, blessings of God, hakuna mtu ataweza kuilaani. Haleluya. Hakuna atakaye ilaani. Ikikuja kwako mpendwa, hakuna mtu ataitoa hapo, apende asipende. Biblia inasema hivi, alipomzaa ule kijana akamlea. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipokaa kijana akawa mkubwa, na kijana akatokea akafikiria aende kwa baba yake, mahali baba yake alikuwa ana kugetha, mahali walikuwa wanatengeneza mahindi ama chochote kile. Akatembea, alipokaribia akapiga duru kwa baba yake, akamwambia, oi baba yangu, kichwa. Akasema tena kichwa. Naye baba yake akasema, kwa maana wazee kama sisi tunarushianga wa mama kazi. Mzee akasema, we mtumishi wangu, chukua mtoto pelekea mama yake. Kijana akachukua mtoto akapelekea mama yake, akaenda akamweka miguuni pa mama yake. Mama kutoka asubuhi akakaa na mtoto mpaka jioni. Dakika hiyo mtoto akafa. Na ni mtoto ambaye aliyoomba kwa Mungu. Understand your God. Usikufe moyo, ikawa hata kama katikati ya baraka zako kuna vita zinatokea, we simama imara na useme hii ni Mungu aliyenipa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba yule mtoto akafa. Naelewa ya kwamba matendo mama aliyoyafanya ndiyo iliyofanya yule mtoto apate kufufuliwa. Mama alisema tujenge kanyumba pale, tuweke kitanda, tuweke kinara ya taa, ili mtumishi wa Mungu akija awe anakaa hapo. Wakati ule mtoto alikufa, mama hakuambia mzee. Alichukua mtoto akapanda juu ya ile nyumba, akawekelea mtoto kwa ile kitanda alikuwa amenunulia Elisha, akawekelea mtoto hapo. Kumaanisha kwamba mahali alipoomba, mahali alipotengeneza madhabahu ya kwake, akawekelea mtoto hapo. Haleluya. Akatoka hapo, akatoka bio, akaambia mzee, unajua nini? Nataka unipatie ile farasi ambayo iko na bio na unipatie mtumishi wako, nataka kuona mtu wa Mungu. Haleluya. Hakujali. Mzee akamuuliza, kwa nini unaenda leo? Na leo si mkutano wa mwisho wa mwezi. Kwa nini unaenda leo? Na leo sio siku ya Sabato. Akamwambia, wewe usijali, ninaenda na ninarudi. Haleluya. Wakakalia farasi. Mama Bwana asifiwe. Na wazee Bwana abariki. Hai kama kila wazee. Amen. Mama akaambia mtumishi, peleka hii farasi bio mbio na usipunguze hii bio hata kidogo mpaka nitakapokuambia. Nafikiri hiyo farasi kama ingeangaliwa speedometer yake ilikuwa inaenda 280 kilomita. Haleluya. Na alipoenda naye Elisha akawa alikuwa desturi yake na tabia yake ni kukaa katika mlima na kuomba Mungu. Akitoka kule mlimani anakuja na kutabiria watu wa Mungu. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa ministry yake. Na mama ministry yake ilikuwa ni kwamba natengenezea watumishi wakikuja wapate Pate kuikaa pale. Anawapa chakula, wanashiba mpaka wanatoa shukrani. Biblia inasema hivi, mama aliacha mtoto amemweka kwa kitanda cha Elisha. Haleluya. Na akamfungia hapo. Akarudi akakimbia, akasema mwenye aliniambia wakati kama huu, dakika kama hii, mwaka kama huu nitapata mimba na nitazaa kijana. Narudi kwake. Haleluya. Yule mama akaenda, alipofika karibu, Elisha akamuonea akiwa kwa ubali. Akaambia Gehazi, Gehazi, si yule ni yule mama Mshunami. Haleluya. Amuka na uende mbio, ukutane pamoja naye, umwambie hamjambo watoto wako wazima, hamjambo wewe umzima, haujambo mzee wako ako sawa. Alipokimbia akamuuliza mama, akasema ndio wako sawa, lakini hakushughulika, mama hakushughulika na Gehazi, maana alijua upako uko pale kwa nabii wa Mungu. Praise the Lord. Alielewa Mungu si huyu. Haleluya. Mungu wangu atanena pale. Amen. Biblia inasema hivi, akaenda mpaka kwa Elisha, akapiga magoti pale na akashika Elisha mguu. Haleluya. Huyo mama achana naye. Alikuwa na ujasiri na imani isiyoonekana. Akamkumbatia mguu. Na imagine mzee hana shughuli, hajui kama mtoto amekufa. Yeye alisema pelekea mama. Sio wewe ruo rwa mwana. Amen. Huyo ndio anajua uchungu wa mtoto. Akampeleka. Akashika Elisha mguu. Naye Gehazi akaja akataka kumshika ule mama amtoe kwa Elisha. Elisha akamwambia wachana naye, maana huyu kuna uchungu aliye nao moyoni na utabua. Haleluya. Elisha akaambia Gehazi, fanya hivi, chukua mbio mbio, uchukue fimbo yangu ndio hii, kimbia mpaka nyumba ya huyu mama Mshunami, uingie katika hiyo nyumba, wekelea huyo mtoto fimbo kwa uso wake. Hey, haleluya. Imagine kile kinafanya ushughulikiwe ni kwa sababu ulishughulikia watumishi wa Mungu. Haleluya. Unajua nabii wa ukweli ni nani, na unatambua Mungu wa ukweli ni Mungu mgani. Gehazi akakimbia akawekelea mtoto fimbo, lakini Gehazi akasema hakuna kitu ilitokea, hata sauti ya mtoto haikutokea. Yeye akafunga mlango akakimbia akarudi akutane na Elisha. Naye huyu mama alikatalia pale kwa Elisha, akasema, Elisha, kama vile Mungu aishivyo na vile moyo wangu uishivyo, sikuachi, tutaenda na wewe. Haleluya. Elisha angejitoa, akatoka wakaenda na yeye. Na imagine Elisha alikuwa ameambia Gehazi. Na nimekumbuka wakati dada wetu Mama Faith huyu wa Githurai alikuwa anaambia kuhusu watoto wake hapa, jinsi alivyoambia mkipewa kitu msikule. Naye mtoto wake akawa amekuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Si vibaya, lakini ni vizuri kwa maana Elisha aliambia Gehazi, ukienda kwa hiyo barabara ukisalimiwa usisalimie mtu. Na usisalimie mtu, na ukisalimiwa usijibu. Enda mbio. Biblia inasema ya kwamba akawa anarudi Gehazi, naye mama na Elisha wako hapo wakielekea kwake nyumbani. Haleluya. Walipoenda, Biblia inasema ya kwamba Elisha akaingia katika chumba ambacho alikuwa ametengenezewa. Iko na taa, iko na kitanda, lakini alimpata yule mtoto amewekelewa juu ya kitanda yake. Biblia inasema ya kwamba akafunga mlango peke yake.
Bible inasema ya kwamba Elisha akajilaza juu ya ule mtoto, kichwa ikashikana na kichwa ya mtoto, macho ikamtazama mtoto, pua ikaguza pua, mdomo ikaguza mdomo, mkono ukashika mikono na miguu ikawa. Haleluya. Akaomba Mungu wa mbinguni. Amelalia maiti Elisha. Biblia inasema ya kwamba alimpata mtoto amekwisha kufa. Hakutaka kujua kama ananuka. Hakutaka kujua nini inaendelea. Alitambua Mungu wa Elijah anaishi. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alipomlalia akaita Mungu, akasikia mtoto kuna joto inaingia, akaamuka, akatoka nje, akazunguka huko nje kama dakika kama mbili, tena akarudi, akajilaza juu ya kitanda tena, akawekelea kichwa chake mahali pale. Biblia inasema ya kwamba yule mtoto akatoa chafya mara saba. Hacho mara saba, kusema ya kwamba ni complete. Yule mtoto akasimama, akapatia mama Mshunami. Haleluya. Kwamba chochote Bwana amekibariki hakuna mtu anaweza kukilaani. Hangenyang'anywa mtoto na shetani. Hangenyang'anywa ploti na shetani. Hangenyang'anywa chochote ama mtoto na shetani. Maana chochote Bwana amekupatia, amekupa. Bwana asifiwe sana. Siku moja mahali ninakaa huko Ruai chini, huko Joska, tulikuwa na chama moja. Hiyo unaonanga ya watu chama chama. Na hiyo ninasema ya kwamba tulinyang'anywa. Twatunyirwo. Tulinyang'anywa. Na tulikuwa tumetoa mapesa bwana. Tulikuwa tunaenda bio kwa hiyo chama kama watoto wanaenda shule. Tufike masaa tusichelewe na tusipigwe fine. Na mimi wakati nilipoenda hiyo chama tulikuwa tuna, ukitaka loan lazima ugarantie mtu. Tukagarantia mtu mmoja. Kila mtu alikuwa anataka 50,000. Tukamgarantia kila mtu akasimama na 10,000 10,000. Kwa bahati mbaya akashindwa na kulipa. Ikawa sisi ndio tutalipa pesa hii. Lakini katikati ya hiyo mambo kukatokea kwamba mtu akaja, niseme nabii wa Mungu akatokea. Akaniambia iko plot mahali Baba Faith, njoo nikuonyeshe uende ununue. Haleluya. Ilikuwa wakati aliponiambia ilikuwa inatoka 16,000. Akaniambia inatoka 16,000. Njoo haraka haraka. Every Saturday inapanda na 2,000. Hey, mimi nikakaa wiki kama tatu, wiki kama nne. Wakati nilipoenda nikaingia gari niende nikaonyeshwe mahali ziko. Zilikuwa zimefika 20,000. Na mimi nikienda kule kwa akaunti yangu pale kwa chama, nikaambiwa wewe hatuwezi kupatia loan. Kuna mtu mligarantia pesa na hamjalipa, kwa hivyo huwezi pewa. Hey. Mimi nikaenda nikaona plot, nikaona ndio hii maguta maguta, nikaona ndio hii, nikarudi. Niliporudi, mwenye tulienda naye mwenye alikuwa ana authorize pesa akaniambia plot tumeiona, lakini wewe hatuwezi kukopesa pesa. Na wakati huo ilikuwa ni 20,000. Nikamwambia fanya hivi, kama vile Mungu aishivyo na vile mimi niishivyo, ninaomba hivi, twende na wewe ulipe hii plot.
Na nikishindwa na kulipa uichukue. Chukue. Lakini nikaingia kwa siri. Mahali nilitengenezea Mungu wangu madhabahu. Haleluya. Nikaweka mataa yangu, nikaweka kitanda changu, nikaweka kinara hapo. Nikatolea Mungu wangu dhabihu hapo. Nakwambia huyo mkubwa wetu alikuwa anasema nataka tu Baba Faith achelewe tu mwezi mmoja hivi, nipige hiyo ploti yake mara karibu tatu, ashindwe na kulipa ndio inyakue. Lakini hakujua mwenye amebarikiwa amebarikiwa, mwenye amebarikiwa amebarikiwa. Haleluya. Nakwambia mimi sijui pesa ilitoka wapi. Every month sikuwa nachelewa. Mungu ndiye huyo. Na ni 20,000. Na nilihema. Nilihema. Wala asiwe sana. Dakika ya mwisho nilipatia Mama Faith ya mwisho, nikamwambia enda na umwambie sitaki mambo ingine, akupatie kila kitu changu, maana alikuwa nacho. Ndio nikishindwa si protein yao. Nataka kukuambia mtu wa Mungu, haleluya, anayemtegemea Mungu, anayemjua Mungu, Bwana ana njia zake za kukuongoza ambazo hazionekani kwa macho ya kimwili. Huyu mama hangejua ya kwamba atabarikiwa na mtoto. Sara hangejua kana kwamba miaka aliye nayo atapata mtoto. Biblia inasema ya kwamba alipopewa hiyo habari naye akacheka, kwa sababu akijiangalia umri wake aliona ya kwamba mimi hai, hiyo ni kama mchezo. Haleluya. Na akaulizwa mbona Sara amecheka? Akasema sio kucheka. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba kama vile Mungu alivyosema, muhuri kama huu, dakika kama hii, mwakani huu utapokea mtoto wako. Biblia inasema ya kwamba kama vile Bwana alivyosema, yule Sara akapokea mtoto katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Nataka kuambia mpendwa, mwaka kama huu huyo tuli sema mwaka huu niko niguthira urathira, we nduri mburoti, we nduri na mwana, hauna mtoto. Haleluya. Kuna kitu ambacho hauna, kuna project ambayo imekwama. Mwaka kama huu, dakika kama hii, haleluya, utakubatia kile Bwana ameweka. Haleluya, utakubatia. Praise the name of the Lord. Sijui kama unaelewa. Praise the name of the Lord. Mungu ndio anasema mwaka kama huu, dakika kama hii, haleluya, utakupatia mtoto wako na mikono miwili. Jambo ambalo ni la muhimu sana mpendwa. Elewa Mungu wako. Mungu wangu, unataka nini? Haleluya. Jitolee kuwa na ministry ndani yako. Praise the Lord. Tafuta jambo ambalo utakalomtumikia Mungu na hilo jambo, ili wakati ambapo anataka kukukumbuka hata hutakuwa na wakati wa kumsumbua. Hata ni kuteta unateta. Haleluya. Kile kitatokea, kuna nabii atatokea, nabii wa Mungu aliyepakwa mafuta, na tuko naye huku. Haleluya. Tuko naye wapi? Unapomuombea, amen, sauti yako itatokea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mimi kuna wakati niliomba na nikapenda sana kutapwa haya mafuta ya bishop. Bwana asifiwe sana. Sio kujigamba. Wacha tuongee ukweli. Dunia hii jinsi ambavyo tunaishi na kile kimefanya tukue hapa Ni kwa sababu tunajua ya kwamba tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mtumishi ambaye anaomba Mungu, anakuombea, anaacha mambo yake, anajinyima kukula na kunywa kwa ajili yako wewe akufikie. Haleluya. Na ninataka kukuambia kwamba kuna jambo ambalo unaweza kujiingiza katika ministry fulani. Ifanye kwa bidii. Ifanye kwa bidii. Usilalamike, usitake kujua ya kwamba, sitaki kusema haya watu uinuke juu ya mzee ama juu ya mama. Lakini kama vile huyu mama alivyosema, akasema, akaambia mumewe, mzee, naomba tumjengee huyu mzee mtu wa Mungu nyumba pale, akikuja awe anaishi pale. Haleluya. Ili anapokuja akiishi mahali pale, nasi tutabarikiwa. Haleluya. Kuwa na ministry yako, ujue hata ukiwa wapi, ambia mama, ambia mzee, nataka kufanya hii huduma. Praise the name of the Lord. Na ninaamini ya kwamba unapoifanya kwa bidii, hakika utafaulu. Kuna mama alinipigia simu juzi kwangu nyumbani ninapoenda kumalizia. Okay, aliniita pastor, wacha niseme hivyo. Akaniambia, pastor, Bwana asifiwe, amen. Akaniambia, hebu niambie, iko pastor amenipigia simu. Nilikuwa nimeongea na yeye, nilikuwa nataka kufungua nyumba, tukashare kidogo. Na nikamwambia ningetaka nyumba yangu ifunguliwe na watumishi wa Mungu. Na yeye kukaa akatokea, akaja mahali nafanya kazi. Akaniambia, Bwana amenitokea usiku. Na akaniambia uninunulie gown kubwa. Uninunulie gauni kubwa. Na ununue briefcase kubwa. Na ninapokuja kwako uwe umetenga kiasi ya pesa kizuri. Kisha baadaye kwa hiyo nyumba yako we lalua lalua mapesa magiri uralue lalue uweke huko kwa kila room, ili watu wakikuja waone ni nyumba ambayo imebarikiwa. Akaniambia, pastor, wewe unaonaje? Nikamwambia, wacha nikuambie, huyo ni muuaji. Bwana asifiwe sana. Nimununulie gown, ninunue briefcase, nichukue pesa, nilalue, nimwamwage kwangu. Sio ni mtu wa kunimaliza. Kwani atakuwa amebakisha nini? Nikamwambia, acha nikuambie, hiyo nyumba wakati wa kufungua ikikaribia, we niambie nikuletee nabii ambaye hataki kitu, anataka maombi na ubarikiwe zaidi. Nikamwambia ako, na nikajua ako mahali. Bishop wetu si yako. Nitamwambia wacha kujichanganya na manabii. Haleluya. Watu wajue Mungu wao. Understand your God. Mungu ambaye si wa vituko. Ni Mungu akisema atakubariki, atakubariki. Ni Mungu ambaye anasema nikienda na wewe sitakuacha, sitapungukiwa na wewe. Haleluya. Nikienda kumalizia, nataka uende usome hizi verses kwa sababu sina wakati. Na Bwana apate kuwabariki sana. Enda usome Matthew chapter 10 verse 41 and verse 42. Soma Romans chapter 12 verse 13. Soma Hebrews chapter 13 verse 1 and verse 2. Wacha nirudie. Matthew chapter 10 verse 41 and 42. Romans chapter 12 verse 13. Hebrews chapter 13 verse 1 and verse 2. Praise the name of the Lord. Utakapoyasoma hayo utaelewa yale Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na ninaamini ya kwamba siku ya leo kama vile Mungu ameliachilia neno lake kwamba mwaka huu dakika kama hii, haleluya, utajikubatia kile ambacho amekuwekea, kile ambacho unataka atakupea. Mama Mshunami akaulizwa, ungetaka tukufanyie nini? Usikuwe na maswali mingi, we enda mbele za Mungu, tazama Mungu wa ukweli, litie jina lake, naye atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Simameni tuombe. Mimi nataka Baba ujue napendezwa. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana napendezwa nawe, maana utenda mema na unipenda siku
zote.
Mimi nataka Baba ujue napendezwa sana nawe, maana unitenda mema na unipenda siku Siku zote.
zote. Unanilisha tena wewe waninywesha, mavazi